Naam, mtazamaji, kama unavyotazama sasa hivi hapa tupo katika tawi la CRDB Benki kutokea hapa Tegeta Kibaoni. Kama tunatazama sasa hivi hapa niko na ambako kuelekea katika wiki ya mwananchi, viongozi wa Yanga pamoja na CRDB Benki wameungana katika kuhamasisha katika shughuli mbalimbali kutokea katika wiki ya mwananchi kati ya Yanga pamoja na CRDB Benki. Niko na pembeni yangu hapa niko na mwenyekiti wa Yanga tawi la Tegeta Kibaoni. Kiongozi, heshima yako.
Safi mzee, za kwako?
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona shughuli zimetaradadi hapa.
Kama unavyoona tupo kwenye wiki ya wananchi na CRDB ni support moja wapo kuhamasisha kusajili wanachama.
Sasa
Kwa hiyo tumeona tushare nao kwenye wiki ya mwananchi, ukichukulia kwamba kesho ndo maadhimisho yetu katika uwanja wa Taifa Mkapa.
pengine kwa mtu ambaye akifahamu hichi mnachokifanya hapa hichi kinalenga nini hasa katika kuelekea siku ya mwananchi?
Kama ulivyoona wiki iliyopita, kama wiki mbili, nadhani klabu yetu ya Yanga, kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Hersi Saidi alitangaza makubaliano ya utendaji wa kazi kati ya Yanga Afrika pamoja na kampuni ya CRDB, hasa katika upande wa usajili wa wanachama. Kwa hiyo na sisi kama tawi Tegeta Kibaoni, lakini pia kwa vile ni kiongozi wa hamasa kanda ya Kinondoni na msaidizi mratibu makao makuu ya hamasa, ni jukumu langu pia kuhamasisha usajili wa wanachama kupitia kampuni ya CRDB. Na unaomuona hapa ni meneja wa branch ya Tegeta Kibaoni na wa Tegeta wa branch ya CRDB ambaye tumeshare naye katika kuandaa hili tukio kwa ajili ya wanayanga na wana CRDB pia.
Kesho mambo yatakuwa yanatosha yenyewe.
Na
Kesho patakuwa patoshi.
yaani kesho usiongee habari ya kesho. Yanga huwa tuharibu.
Pembeni nakubali.
Ni sawa.
Pembeni yangu hapa niko na meneja mwenyewe wa CRDB kutokea hapa tawi la Tegeta Kibaoni. Kiongozi, heshima yako.
Salama, habari yako bwana?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona wanachama wa Yanga pamoja na CRDB mmeungana katika hili. Pengine unalipi kama meneja kuzungumza?
Kwanza kabisa napenda kuipongeza timu ya Yanga kwa kuichagua CRDB. CRDB ni benki kubwa na tunaamini kwenye ushirikiano ambao tumeutengeneza kati yetu na washabiki wa Yanga na timu ya Yanga, ni ushirikiano ambao utakuwa ni mkubwa na ambao utakuwa na manufaa pande zote mbili. Yanga itaweza kupata mapato yake kwa urahisi na kuimarisha mfuko wake kama wanachama, na wanachama watakuwa na nafasi nzuri ya kupata huduma mbalimbali za CRDB.
Kesho ni siku ya mwananchi, kesho ni siku ya mwananchi. Nyinyi kama CRDB mmejipanga vipi kwa support Yanga? Sababu nafahamu kwa mkiwa support kwa muda mrefu, lakini siku ya kesho yenyewe mmewaandalia nini hasa wananchi kwa maana ya Yanga?
Kwanza kabisa tamasha lenyewe la siku ya mwananchi kesho limedhaminiwa na CRDB.
Naam.
Kwa hiyo CRDB sisi ni kijani, kwa hiyo tumeenda kwanza na kijani tuonyeshe kwamba ukijani wetu uko vipi. Lakini zaidi tumekuwa na mpango wa kutoa kadi maalum kwa ajili ya wanachama wote wa Yanga ili Yanga iwe na database nzuri kupitia CRDB. Na kadi hizi zitaambatana na akaunti. Akaunti hizi zitakuwa zinatoa vitu mbalimbali. Na vile vile tutakuwa tunaweza kuwakava bima wanachama wote wa Yanga. Pale endapo mwanachama amefariki au amefiwa na mke wake, basi benki ya CRDB itatoa cover ya bima ya milioni 3 kwa wanachama wake.
Mambo msano kabisa.
Yaani kabisa yani hapa ni
La mwisho ambalo tamani kuzungumza na wanachama wa CRDB pamoja na Yanga, lolote ambalo tamani kuzungumza nao la mwisho.
kwanza nawahamasisha waipende klabu yao ya Yanga, alafu pili waichague CRDB kwa sababu CRDB ndio wenzao. Ukiziangalia rangi zetu na Yanga ni rangi ambazo zinafanana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Naam, nataka kuzungumza na viongozi wa CRDB pamoja na Yanga. Wametoka kuzungumza ya kwao kwamba wanahamasisha siku ya kesho watu wajitokeze kwa wingi, na huku meneja kutokea CRDB pia naye akiwaasa watu wajitokeze kwa wingi. Jina langu naitwa Victor Madaha, hii hapa ni kuelekea katika wiki ya mwananchi. Tazama, endelea kushuhudia matukio mbalimbali kutokea hapa Tegeta Kibaoni.
Kwa hiyo sisi na nembo yetu sisi ni kijani. Kwa hiyo huu ni ushirikiano wa milele kwa sababu tumefika kwa wenye ukijani wenyewe, kijani kwa kijani. Hao wengine wameingia, lakini tunajua tu wameingia kwa kufuata mkumbo. Kwa hiyo sisi wala hatuna tatizo. Kwa sababu ni biashara, yoyote anaweza kaja, lakini huwezi kumkatalia. Ukiwa unauza maandazi, tunamuuzia yoyote. Lakini inawezekana maandazi unajua haya mazuri ya nani? Ya watoto. Watoto nyumbani wanapewa yale mazuri mazuri.
Okay. La mwisho ambao nataka kuambia wana Tegeta Kibaoni kwa sababu wameonyesha utofauti mkubwa sana, matawi ni mengi, lakini ukiangalia kile ambacho wanachokifanya matawi mengi hawezi kuyafanya. Unawashawishi vipi? Unaambia nini hasa?
Mimi nataka kuambia kwamba ushirikiano wa benki ya CRDB na Yanga unajengwa na wanachama na benki ya CRDB, sio na viongozi wa CRDB, wa nini wa Yanga na wa CRDB. Kwa hiyo benki na wanachama ndio ushirikiano unajengwa hapo. Wanachama waishike CRDB kwa sababu sisi tunahudumia wateja. Wateja wetu wa kwanza wawe wanachama ambao ndio ushirikiano wetu unapojengwa hapo. Kwa hiyo ukijenga ushirikiano kati ya wanachama na benki ya CRDB ni automatically kwamba na wanachama benki, yani Yanga yenyewe na CRDB kumekuwa na umoja. Lakini hauwezi kuwa watu wakasaini tu wawili halafu kabaki wao wawili. Lazima wanachama waje pamoja waione kwamba CRDB ni sehemu yao, basi waungane waweze kuifanya kwamba benki ya CRDB na Yanga ushirikiano uwe mzuri zaidi.
Asante sana.
Asante.